Za kuarusha maluku ya kuluti Simiyu nguukwi kuo. Engi mtachilatila sasu kuli Sumbawanga jamani mwe. Mtachilatila kumwinu che mtakupulika vino yaluti mkataa kwao ni mtumwa. Mwenantu mulupitanga muyuko mumpanda mpitilikanya jamani. Ulu wela kusana walatila ni mita umwakukatisya numwakupita jamani. Nakuwo kwene kuno muli ngumwene wa Musaidi muweluluka kuli Sumbawanga jamani mwe. Mwizi muwekeza nantu kuwekeza ngumwene wa Musaidi ulupia. Umuwelu mwizi ulola nanta malunga inu mulaula ya njomba ya shangazi na ya katinu yano mwachinile nayo. Wenanga vino muluwomba nguntaluka tukampitu mpanda mpitilikanya. Ngichani viyo kwene mwe. Untulukomengana nawe kuwo wasafila
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa wale ambao ndo wanafungulia redio muda huu na inawezekana ndo wanasikiza Kona ya Vijana kwa mara ya kwanza au hawakufahamu, pengine walikuwa wanamsikia namsikia, lakini ni vyema ukajitambulisha wewe kama wewe kwa majina.
Ya, kwa majina naitwa Robert John Mlambala. Wengi zama zile za kipindi kile walipenda kuita Manibonge.
Manibonge.
Lakini sasa hivi bwana napenda sana ukiniita Robert John Mlambala.
Robert John Mlambala.
Itapendeza sana.
Kwa nini umeamua kujiita Robert John Mlambala?
Hilo ndo jina langu ambalo kabisa yani halisia. Ili jina la Manibonge ilikuwa ni kipindi kile. Sasa hivi bwana si Manibonge yule bwana, niko katika sekta zingine tu.
Kwa saizi tumebadilika.
Tumebadilika. Unajua maisha yanabadilika sana. Kwa lazima uweze kwenda kile vile ambavyo muda unavyotaka.
Okay, sawa. Kwanza tumekufahamu Robert John Mlambala.
Mlambala.
Naona umeambatana na cabinet nzito.
Niko na cabinet nzito.
Labda niweze kuwatambua tu hawa ambao uko nao. Mwingine?
Niko na ndugu yangu hapa Alex Filimon ambaye yeye ni program manager wangu ndani ya Mlambala Event Organization.
Okay. Ndio. Karibu bwana mheshimiwa, uweze kujitambulisha kwa mara nyingine tu, jitambulishe tu.
Asante. Kwa majina naitwa Alex Filimon, ni program manager wa MEO.
Okay.
Yes.
Turudie tena nani?
Naitwa Alex Filimon, ni program manager wa MEO, lakini mbali na hiyo ni mwenyekiti pia, wengi wamenizoea kuniita kama mwenyekiti wa umoja wa wasanii mkoa wa Rukwa, lakini kwa siku ya leo nimekuja na miamvuli mingi kwa sababu tuna upana mkubwa sana wa kuweza kuelezea mambo fulani fulani hivi yanayohusiana na mkoa wetu wa Rukwa.
Ndio. Oh, okay. Okay.
Yes, lakini pia nimeambatana na ndugu yangu aweze kufika.
Ambaye yeye ni mratibu, atatuambia bwana, ajitambulishe.
Okay.
Asante sana kwa majina yangu, naitwa Ladislaus Kalinga, ni mwenyekiti wa Wazalendo Huru mkoa wa Rukwa.
Ndio. Wazalendo huru.
Ya, hawa jamaa wanachokifanya ndani ya mkoa wa Rukwa ni wazalendo hawa wa mkoa. Kwa hiyo wanafanya kazi na sisi bega kwa bega, tukaona jambo la kizalendo lazima tulisukume pamoja.
Okay.
Na organization hii kama wazalendo ndani ya mkoa wa Rukwa tumeipenda, tumeifurahia.
Safi kabisa.
Na Manibonge amekuwa ni mtu ambaye anaibua hisia za wengi sana katika mkoa wa Rukwa.
Yeah.
Amekuwa akiusemea vizuri, na hiyo organization tunaiombea idumu miaka buku.
Amina.
Miaka buku.
Miaka buku.
Miaka buku.
Yaani kwa Kiswahili miaka 1000.
Miaka 1000.
Hiyo ni zaidi ya karne
Yeah, alikuwa yes.
Yeah.
10. Sawa, nashukuru. Tuje sasa tuanze kupiga story na muhusika mwenyewe ambaye ni
Mhusika, naamini kabisa watu watakuwa hawajui kwamba Manibonge ni nani. Ni kwamba sasa hivi ni mkurugenzi wa MEO ambao Mlambala Event Organization, ambao hii Mlambala Event Organization iko pale Dodoma, Dodoma Chamwino.
Okay. Dodoma. Kwa hiyo umeamua kutuletea kutoka Dodoma, umetudondoshea mkoa wa Rukwa.
Kuna fursa nyingi ambazo tunakuja nazo, kama nikwambia ndani ya fursa mkoa wa Rukwa tutazungumza kwa upana zaidi nikiwa na wenzangu kabisa hapa kuweza kuchakata na kuweza kujua kwamba hii MEO, Mlambala Event Organization sasa hivi itakuwa na branch yake hapa, na tumeamua tumeshapata ofisi, na vile vile kwamba kama unavyosikia hapa program manager ameweza kuzungumza vitu vingi ambavyo tutaweza kuwaletea Wanarukwa, na imani watafurahia kwamba MEO ni kweli imejipanga, imejizatiti, kwa sababu unajua tumetoka sehemu mbalimbali, kama unakumbuka harakati nyingi tumefanya, na nikasema ni jambo la msingi kuweza kurudi nyumbani, na nyumbani ni nyumbani.
Okay. Okay. Ndio. Yeah. Imejipanga na imejizatiti kabisa. Yeah. Nyumbani kwanza. Bwana msikilizaji, jamaa amefanya harakati nyingi of course na ameamua sasa kutuletea wana Sumbawanga kwa sababu ndio nyumbani. Ani tushindwe sisi, isionekane mtu fulani anakataa nyumbani kwao. Sasa kwa upande wa Robert John Mlambala, yeye ameamua arudi nyumbani kwanza.
Nyumbani. Kwa ni kama ulivyoweza kusikia ni kwamba tuko Dodoma pale Chamwino, lakini Tumeona kwamba ni lazima tufike hapa tuweze kufungua ofisi ili Wanarukwa waweze kupata zile fursa ambazo zitapatikana ndani ya organization yetu.
Okay.
Ni jambo la msingi sana hilo.
Safi kabisa. Tuanzie wapi sasa kuelezea hapo, kwa sababu twende moja kwa moja, wewe ndo muhusika mkuu na kama kitu unachotaka kuzungumza kikuhusu unamuita mtu ambaye anatakiwa azungumzie hapo.
Ni kwamba lazima waweze kujua kwamba hii organization inahusika na masuala gani.
Yes.
Tunafanya uwezeshaji wa kiafya, elimu, pamoja na ujasiriamali, pamoja na vile vile ukatili wa kijinsia.
Okay.
Kwa tunadili na mambo hayo, lakini mipango yetu, mikakati ambayo tumekuja nayo, tuweza kuangalia fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Rukwa. Kama unadhani kwamba Wanarukwa wana upande wa kilimo, unajua ndio uti wa mgongo wa Mwanarukwa. Kwa tumeweza kuangalia kwamba uwezeshaji huu utaweza kunufaisha vipi Wanarukwa.
Yep.
Tukaona kwamba tukifika hapa na tukiweza kutafuta wawekezaji ambao wanaweza kusaidia na Wanarukwa wakaimarika na kupata hizi fursa, itakuwa ni jambo la msingi.
Yep.
Lakini vivyo tutaangalia upande wa fursa katika upande wa uvuvi.
Okay.
Tumeweza kuangalia kuna bandari zetu zipo. Sasa uwekezaji huko vipi katika upande huo? Uwekezaji tutaweza kuweza kuzungumza kwa kina zaidi ili Wanarukwa waweze kupata zile fursa ambazo zilizopo. Tutakuwa na program manager ataweza kwa kina zaidi ili watu wajue kwamba kweli organization hii imekuja kujikita na kuweza kuleta fursa ndani ya mkoa wa Rukwa.
Sawa. Albert Bendera anasema nilimmisi sana Manibonge na leo amemsikia.
Manibonge ndio. Ni kweli.
Tukaribishie mtu yeyote aweze kuzungumzia section ambayo anatakiwa izungumzie. Hawa watu organization yenu kuhusiana na bandari tunazo, tunafanya fanyaje?
Tunazo.
Yaani kipi watu wajue ambacho mmetuletea nyinyi?
Program manager karibu kabisa ataweza kuzungumza hapa, Wanarukwa wapate kujua.
Asante sana, lakini nimshukuru mkurugenzi kwa kuweza kutoa ufafanuzi kidogo, kwa sababu lengo kubwa ni namna gani tunaweza kuinua uchumi wa mkoa wa Rukwa kutokana na fursa ambazo tunazo. Lakini kabla sijazungumza sana, mimi sitakuwa mzungumzaji sana kwa siku ya leo.
Kwenye kitengo chako lazima uzungumze.
Kwa kuwa nimeambatana na ndugu yangu atazungumza kidogo, lakini kwa nafasi yangu mimi tunao wadau wengi ambao ni wazao wa mkoa wa Rukwa na wanatamani ni jambo waweze kulizungumzia vizuri kiundani zaidi, kwa sababu wanaweza wakaleta fursa labda kupitia hili tunalolizungumza, na kuna watu ambao baada ya kuona tumetengeneza mada wameona pia mabango wakatamani pia waweze kuchangia na wadau wa mkoa wa Rukwa waweze kuwasikia. Baada ya hapo waende kwenye utekelezaji, kwa sababu hivi vitu tulikuwa tumevimisi ni kwa muda mrefu.
Of course, na hakuna ambaye alishawahi kufanya kitu kama hiki.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo inawezekana MEO inakuja kusaidia sasa mkoa wa Rukwa.
Yes.
Okay, sawa.
Basi bila kupoteza muda, nitamkaribisha ndugu Ladislaus Kalinga aseme kidogo.
Yep. I say ndiye yeye.
Baada ya hapo tutaungana na mdau wa maendeleo mkoa wa Rukwa ambaye kwa sasa hivi hayuko Rukwa, lakini ameona mada na amefurahia.
Ndio. Ndio.
Anatamani sana pia kuongea na Wanasumbawanga na wanamkoa wa Rukwa aweze kuchangia kwa namna moja ama nyingine. Tunao wadau kama wawili watatu. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza na wadau wenye wanaijua vizuri mkoa wa Rukwa.
Safi.